Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Kigamboni ili waweze kufika mjini ni lazima wavuke maji, waedha wapitie kwenye feri au wapitie kwenye daraja. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tuna changamoto kubwa sana sasa hivi wananchi wa Kigamboni kutokuwa na uhakika, especially pale wanapokuwa na mahitaji yao kwenda mjini. Vivuko vyote ambavyo vinafanya kazi pale, MV Magogoni, MV Kazi na MV Kigamboni, vyote ni vibovu. Na MV Kazi ambacho ni kivuko ambacho ndio kipya kuliko vyote hivi, sasa hivi kimetolewa na kimepelekwa doku kwa ajili ya matengenezo. Na nimetoka Dar es Salaam hivi karibuni, juzi tu mwenyewe nimejithibitishia, nimekaa ndani ya maji zaidi ya nusu saa, kivuko kikaa kinazunguka, geti ya kufunguka haishuki, imebidi tutoe magari kwa kurudi reverse. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, waziri alitembelea kivuko hichi cha MV Kazi na aliahidi wana Kigamboni kwamba ndani ya muda miezi 4 kivuko kile kitakamilika. Hivi ninavyoongea matengenezo ya MV Kazi hayajaanza na serikali haijatoa hela. Nataka Mheshimiwa Waziri atakapokuja kufanya hitimisho lake atuambie MV Kazi inaanza kufanya lini, fedha hizo zinatolewa lini, na lini wananchi wa Kigamboni wategemee kivuko kile kitaanza kufanya kazi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi wa vivuko kwa kweli ni mbovu sana. TEMESA wameshindwa majukumu yao. Na mimi niliombe bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi wananchi wa Kigamboni pale ukiwahi sana kuvuka, ukifika pale ili uvuke ni dakika 45 mpaka lisaa moja. Na leo hii asubuhi nahodha wa MV Kigamboni amekunjwa na abiria ambao walikuwa na jazba, kwa sababu wamefika pale, ameiweka pantoni muda mrefu, wananchi wamekasirika, wamemfuata kule kule kwenye deki, wameanza kupigana. Mheshimiwa Naibu Spika, vivuko hivi vitakuja kuleta maafa. Mimi niombe kama TEMESA ameshindwa kazi, tubinafsishe, wapewe watu wenye uwezo waweze kuendesha vivuko hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ya pili ni swala la daraja. Nimpongeze waziri kidogo katika hili, amewafuta machozi wananchi wa Kigamboni. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini hoja ya wananchi wa Kigamboni ni kufuta tozo la daraja. Daraja lile, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kiunganishi cha barabara. Ni sawa na madaraja mengine. Inawezekana njia ambayo ilitumika pale ni ya PPP, hiyo tunalielewa. Lakini kuweka tozo pale inaongeza gharama sana kwa wananchi wa Kigamboni. Wananchi hao wa Kigamboni wanachangia katika ujenzi wa madaraja mengine nchini na wanachangia kulipa madaraja mengine nchini. Iweje wananchi wa Kigamboni katika daraja linalowahusu wao walipe na Tanzania wengine wasichangie katika hili? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe na waziri hapa ananisikia, tumeanza hili la mwanzo, bado tunahitaji tozo ya daraja la Kigamboni lifutwe na ili kuwe na uwiano na madaraja mengine. Na wananchi wa Kigamboni wanasema hawahitaji daraja la Tanzanite liwekewe tozo. Tukiweka tozo katika daraja la Tanzanite tunajenga presidency mbaya. Tutajenga precedent kwamba Kigongo Busisi ambayo linakamilika nalo tuweke tozo. Tutajenga presidency kwamba daraja la Mto Wami nalo tuweke tozo, na tutarudi katika madaraja yote Tanzania tuweke tozo. Sisi tunasema kwamba madaraja ni viunganishi na serikali ibebe gharama ya madaraja yote nchini. Hoja yangu namba 3, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, na wewe ni mbunge wa Dar es Salaam, tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu ya Dar es Salaam katika wilaya ya Dar es Salaam. Na wilaya yangu ya Kigamboni ni moja ya wilaya ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara. Natambua katika bajeti hii tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Kibada Mwasonga kwenda Tutisongani kwa kilomita 41. Tunalipokea kama wananchi wa Kigamboni. Lakini rai yangu kwa Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS ni kuhakikisha kwamba hiyo barabara ambayo ni barabara ya kimkakati ambayo inaenda kuchechemua uchumi wa wilaya ya Kigamboni na industrial hub ambayo Mheshimiwa Rais alikuja kwenda kuizindua, basi hiyo barabara iweze kutekelezwa na tuweze kuijenga kwa ukamilifu wake kwa Kilomita zote 41. Lakini sambamba na hilo, tunawaombe tena vile vile Wizara ya Ujenzi, kuna barabara pacha ya kutoka feri Mji Mwema kwenda Pemba Mnazi, nayo tumekuwa tunajenga kwa kilomita moja moja. Ingependeza hii barabara nayo, kwa sababu inakwenda kuunganisha kule eneo la Pemba Mnazi ambapo tumeweka ekari zaidi ya 1000 ya uwekezaji, ili sasa na hilo eneo tuanze kulitumia katika masuala ya uwekezaji. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee changamoto ambayo wanaipata watumiaji wa barabara au watumiaji wa daraja la Nyerere. Pale katika bandari ya barabara kutoka Bendera Tatu kwenda darajani kuna mizani ambayo imeiweka pale, ambayo magari yakitoka bandarini yanapita kuangalia uzito kabla hajaendelea. Ile mizani haitumiki kwa ajili ya kutoza faini wala vitu vingine, lakini inaleta msongamano usiokuwa na lazima. Kama mimi naishauri Wizara ya Ujenzi, ule mzani muondoe pale. Unaondoa maana zima ya daraja ambalo liko pale na kuongeza msongamano ambao sio lazima. Lakini sambamba na hilo, mnafanya ujenzi wa mwendokasi, mnafanya ujenzi wa flyover pale karibia na uwanja wa Taifa, lakini wakandarasi wale hawajaweka miundombinu mizuri ya michepuo, hali ambayo inapeleka kuwa na foleni kubwa sana. Hali watumiaji wa watu wa Mbagala wote wa Mkuranga sasa hivi wanapita Kigamboni. Niwaombe sana Wizara ya Ujenzi, hakikisheni tunakuwa na barabara nzuri za michepuo na kuondoa ule mzani pale karibia bandarini, ili njia za kwenda na kutoka darajani ziweze kwenda vizuri. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe LATRA iko chini ya Wizara ya Ujenzi. Mwananchi wa Kigamboni ili afike mjini anahitaji nauli 3 mpaka 4. Anahitaji nauli 3 mpaka 4. Akipitia kwenye kivuko anatoka kule alikotoka, anavuka na nauli ya pili, anatoka pale anakwenda posta nauli ya 3, anakwenda sehemu hiyo ambayo anataka kwenda, hiyo nauli 4. Akipitia darajani anahitaji nauli 3. Niwaombe LATRA, kwa kuwa tozo za daraja zimepungua kwa kipindi hichi, tunatarajia kuona kwamba tutakuwa na ruti ndefu kama maeneo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam ambapo wananchi wanaweza kusafiri kwa kutumia nauli moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimalizie kwa kumwomba Waziri wa Ujenzi atapokuja kufanya hitimisho aje na majibu ya hoja ambazo nimezieleza. La sivyo nitasimama na kukamata shilingi. Kwa kipindi hichi naomba aje na hayo majibu. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Aeshi Hilaly, jiandae Mheshimiwa.